Wapendwa, shalom. Tunawasalimu tena kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni mchungaji Nwari Justin kwa chaîne yetu ya Don de Golgotha. Tunawatakia kujiabone kwa wingi na kutushiriki na kutufuata siku kwa siku ili tuendelee kubarikiwa pamoja. Naamini kwa wale tulio pamoja tunaendelea kubarikiwa, na muendelee kutujulisha, muandike, muhakikishe. Ikiwezekana kuna neno ambalo mnaweza kuhitaji likosolewe, liongezwe, mnaweza kuandika kwa commentaire ili tujue kitu gani tunaweza kufanya zaidi ya hapo. Ni kwa faida ya kuendeleza huduma hii, kazi hii, na hatua kwa kufundisha, hatua kwa kuhubiri na kutoa mashauri kwa njia ya neno la Mungu. Na hiyo itatujenga na itatubariki na tutajazwa furaha. Karibu kwa shene yetu ya Don de Golgotha, tunawapenda. Kwa siku zinakwisha tumeongea juu ya somo ya kujua kuhesabu siku za kuishi. Nilijaribu kuangalia kabla tujafata video itakayofuata, tulijaribu kuhesabia siku moja ina saa 24. Nikaangalia siku 7, wiki moja. Nimehesabu kidogo, nikaona ina masaa 168. 7 jours iko na 168 heures. Nikaangalia mwezi moja, siku 30 ina siku 720, 720 heures. Hiyo ni mwezi moja. Nikaangalia miezi mitatu au siku 90 iko na masaa 2160, 2160 heures. Hiyo ni miezi mitatu. Nikaangalia pia mwaka mzima siku 365 zinazofanya hesabu ya mwaka zina masaa 8760 heures. Ina masaa 8760. Hiyo ni masaa tuliyopewa na Mungu kwa mwaka wote mzima. Sasa kwa haya masaa ambayo tumepewa na Bwana, lazima tu wenye kuzaa matunda, sababu tuko watu wa aina yetu ya kipekee. Kama umeitwa jinsi ulivyo, umetengenezwa jinsi ulivyo, ukawekwa sehemu ulipo, ukaitwa kwa jinsi ulivyo, ukapewa jamaa yako hiyo, ukapewa jinsi ulicho na jinsi ulivyo, Mungu aliweka ndani yako uwezo wa kutengeneza kitu, wa kufanya kitu ili wache historia, ili wache alama kwa kuwajenga walio karibu na wewe na kuendeleza mazingira uliomo, ama nchi, ama dunia, ama jamii, ama taifa, ama mazingira. Mungu hakutuacha tuishi bure. Tazama mwaka huyu, walio wazima sasa, Mungu ameongeza siku ya kuishi. Leo tunakuwa katikati ya mwezi, tariki 21, karibu mwezi wa kwanza uende kumalizika. Lakini kwa mtu anayejaa hekima, atakaa chini akumbuke ya kwamba mimi nimepewa kuishi na kuiona leo, ni Mungu ameruhusu ishi. Na sababu niko kiumbe cha ajabu tofauti na viumbe vingine, mimi Mungu ameniamuru kulima, kutunza. Nimepewa hiyo amri. So baada ya Mungu kuweka, ameniamuru nami kufanya kitu ili niendeleze kwa vile ambavyo Bwana ameviweka mbele zangu. Ni kusema sisi ni viungo, ni vyombo vya maendeleo, vya kuendeleza. Sasa wakati mtu haendelezi, kama gisi Yakobo ameongea, Kama mtu anajua kufanya kitu kizuri na asikifanye, amefanya dhambi. Dhambi nayo ni nini? Ni kuvunja sheria kwa kutaka, kuvunja sheria kwa makusudi. Maana yake kama tunaishi na tumepewa saa za kuishi mbele yetu, inabidi tufanye kitu ili tuhakikishe kwamba kile tulichokifanya kwa malengo mazuri, kwa shabaha nzuri, kitaendeleza aliye karibu na mimi, hata leo, hata kesho, hata miaka ijayo, hata vizazi na vizazi. Watu wa Mungu, hasa waliookoka, watu wa Mungu waliopokea Kristo ndani yao, ni mbegu ya maendeleo. Hata kama hawatakuwepo, wataendelea kusemwa, sababu nyuma yao vizazi na vizazi wameacha mbegu, wameacha matunda, wameacha matokeo. Huku wasiwi kama wale wapumbavu ambao wanafanya vitu vya uharibifu na baada yao wanasahaulika na baada yao hawatajulikana tena. Lakini tufanye na tuwaachie wengine, sababu tunatumika kwa wakati wetu. Hiyo itafanya Bwana atuone kuwa watu wa muhimu na wa thamani. Na hata sisi tukipewa siku na mwaka, tutakaa chini tufanye hesabu, tutafurahia matokeo ya kazi, tutafurahia matunda ya kazi ambayo tumeyafanya. Hii ni video ya kwanza. Ya pili, tutafata vizuri sasa vitu 9 ambavyo vitafanya tufikie katika maendeleo. Naamini utanifuata kwa video ya pili. Mungu azidi kukubariki sana wewe unayenifuata kwa sheni yetu ya Don de Golgotha. Ni mchungaji Justin Ntwari. Mbarikiwe sana. Asante.